Karibu sana tena mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu hapa kwenye channel ya Mabongisi. Karibu sana tena, tuungane katika somo hili. Ni kipindi awamu ya pili ya kipindi chetu cha maswali na majibu, ili uweze kufaidika na kunufaika na yale ambao watumishi wa Mungu tumekuandalia, tumekuletea ili uweze kupata uzima wa milele. Hebu basi kabla ya kusonga mbele, kama vile mliungana nasi, mlikuwa nasi katika kipindi kilichotangulia cha maswali na majibu, twakuja na kipindi na awamu ya pili. Basi tunaomba tuombe Mungu ili tuweze kuendelea na swala letu ambalo tulikuambia kama tutaanza nalo ni swala la nne linalosema Yesu alipokuwa duniani alieleza nini, alipoanzisha kanisa alieleza nini kuhusu matumizi ya zaka na sadaka. Kabla ya kuendelea na maswali na majibu katika kipindi chetu hiki, tunanyenyekea na kuomba Mungu. Baba yetu naye tupenda, tunalia asante na kulishukuru tena jina lako. Ulikuwa nasi katika vipindi vilivyoanza, endelea kuwa nasi katika vipindi hivi Baba. Bariki mtazamaji, bariki msikilizaji, bariki neno lako Baba, waweze kunufaika, waweze kupata kile kinachostahili katika mada ambayo inaitwa matumizi ya mapato ya kanisa, yaani zaka na sadaka. Hali ya maswali na majibu uweze kuwafanikisha wasikilizaji na watazamaji. Shukuru pia jina lako. Uwe nasi, Roho Mtakatifu azidi kuwa mwanga na nuru kwa kila msikilizaji. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Yes, ni kwa namna hiyo tumekufikia na kukujia tena mara, mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, tukiwa na furaha kubwa, tukiwa na shauku, tukitaka tukuhimize na wewe uweze kuungana nasi katika awamu hii ya kuweza kujifunza tena neno la Mungu. Neno la Mungu ni mkate, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni mwanga, neno la Mungu ni kinga ya mafundisho mabaya. Neno la Mungu pia ndo inategua zile tenzi za shetani ambazo huwa amezitega watumishi wa Mungu katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo basi tumeisha kumwomba Mungu tayari, naomba tuende mbele moja kwa moja katika kipindi chetu matumizi ya mapato ya kanisa, yaani zaka na sadaka. Tulikuwa na maswali katika kipindi kilichopita, na swali la kwanza lilikuwa likiuliza kanisa la Mungu duniani, kanisa la Mungu aliye hai ndiyo ambaye hana haja ya chochote, hahitaji chochote. Je, yeye ndiye aliamurisha tutoe zaka na sadaka? Tumejibiwa majibu, utayapata katika somo lililopita. Umeyapata, nafikiria kwamba umebarikiwa mtazamaji. Lilikuwepo swala la pili ambalo limekuwa linauliza hivi, sasa maelekezo gani ndiyo aliyoyatoa Yesu kuhusu zaka na sadaka, aliyoyatoa Mungu kuhusu zaka na sadaka? Ya, tumejibu. Tulikuja na swali la tatu katika kipindi cha kwanza, sio hiki, kwamba changamoto gani zilizojitokeza katika Agano la Kale kuhusu matumizi ya mali hii ya kanisa. Maswali na majibu yalitolewa. Swala la nne ambalo nimekualika nikwambia kwamba ndo tutaendelea nalo linakuja likisema, Yesu alipoanzisha kanisa katika Agano Jipya alitoa maelekezo gani kuhusu matumizi ya zaka na sadaka? Kuhusu mali ya kanisa Yesu alitoa maelekezo gani? What's happened? Nini kiliendelea, kilikuwa kinaendelea kanisani? Ndiyo, naomba basi tuweze kwenda moja kwa moja. Kitabu ni cha Waebrania, sura yake ni ya 7. Waebrania sura yake ni ya 7. Tuone vizuri sana afu fungu la 12. Ndiyo tutasoma katika jina la Yesu kwa kuendelea kupambanua. Unajua changamoto ilipata matumizi ya zaka na sadaka katika kipindi cha Agano la Kale. Sababu makuhani walijijua tu, walijijua tu, walijijua tu, wakajihimiza, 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 wakajihimiza wao wenyewe. Lakini katika Agano Jipya Mungu anasema nini? Ukuhani, unajua katika Agano la Kale ulikuwa ni ukuhani wa Lawi. Lawi hakuna kuhani ambaye angeliweza kutoka, kuinuka na kusimama aondoke katika taifa jingine au kabila jingine isiyokuwa ni kabila ya Lawi. Tusome neno la Mungu. Lakini Yesu baada ya kutufia msalabani, Ilikuwaje? Hebrews 7:12. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Nukta. Ukuhani wa Lawi ulibadilika. Makuhani wale ambao walikuwa wanakula zaka, sadaka, matoleo ya Waisraeli yaliyotolewa na Waisraeli, leo huo ukuhani haupo tena. Huo ukuhani haupo tena. Huo ukuhani haupo. Neno la Mungu linasema kama ukuhani umebadilika. Kumbuka katika kipindi kilichotangulia Mungu alifukuza wachungaji watatu, wafalume, manabii na makuhani, akawafukuza. Baada ya kuwafukuza, yeye ndo aligeuka nini sasa? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike, asema Bwana. Kwa hiyo ukuhani wa Haruni umebadilika. Ukuhani ndiyo umebadilika. Ikawaje? Tulisome neno la Mungu. Sasa kumbuka ya kwamba ukuhani baada ya kubadilika, sasa kilijiri nini? Nini kilipatikana? Ni kama swali katika ukuhani wa Lawi, nini kiliendelea? Basi ni kwamba walikuwa makuhani wengi. Katika ukuhani wa Lawi walikuwa makuhani wengi, walikuwa classes. Walikuwa makundi makundi. Kundi la makuhani fulani, kundi la ngapi. Kumbuka Zekaria alikuwa na huduma katika kundi la 20 na kama na 4. Walikuwa makuhani wengi. Unaona? Lakini sasa katika ukuhani wa Yuda, kuhani ni huyu ni mmoja. Katika ukuhani wa Lawi waliokula zaka na sadaka, matoleo yaliyotolewa na kuletwa na Waisraeli walikuwa wengi, chungu nzima au tele. Lakini katika ukuhani wa Yuda, ukuhani wa Lawi na wa Yuda, hapa ndo unisikie mtazamaji. Leo watu wengi wanamtaja Yesu midomoni, lakini na hawataki kukubali ukuhani wa Yuda, ambamo Yesu amechimbuka katika kabila la nani? La Yuda, ambayo Yesu ni simba wa nani? Wa Yuda. Ndio hivyo, ukuhani uliopo leo ni ukuhani wa Yuda. Katika ukuhani wa Yuda makuhani sio wengi. Wachungaji watatu wamefukuzwa na machungaji ambao ni tele leo. Leo hapana makuhani wengi. Tusome wapi msikilizaji? Waebrania sura 8 fungu la kwanza. Basi katika hayo tunayosema, neno hili kuu ndilo hili, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha Mungu, wa kiti cha ukuu, wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si wanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa zabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Yaani makuhani walikuwa wanafanya shughuli, lakini leo kuhani wetu ni mmoja, ni Yesu Kristo. Ndiye ambaye ni kuhani mkuu, ndiye mambo yote ya ukuhani wa Lawi aliyakomesha alipofiwa msalabani, alipoangikwa kati ya mbingu na nchi, au kati ya mbingu na dunia. Yesu alipoangikwa hapo, ukuhani wa Lawi ulikuwa umepoteza usamani. Akaanzisha ukuhani mpya. Sheria zilibadilika. Zamani ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, si ndio hivyo? Lakini leo Yesu yeye katika ukuhani wa Yuda anasema, na anayetamani mke wa wenyewe anamtamani amezini. Sio mpaka tendo la hilo tu tendo la ngono, hapana, bali na anayetazama mume wa wenyewe anamtamani amezini.
Kwani mambo yamebadilika. Kumebadilika katika ukuhani wa Lawi. Ili baada ya mwenye dhambi kufanya dhambi, kama umezini, kama umeiba, kama umedanganya, kama umeua, lazima ulete za kafara, mbuzi, kondoo na kadhalika, ili damu ya hizo mbuzi kuhani aichukue aweze kuichinja na kumimini na kumwaga damu yake juu ya madhabahu. Ndiyo, na huo moshi unapopaa na kutoka mbinguni uwe na manukato katika pua za Mungu mbele za Mungu. Lakini leo sio damu ya mbuzi inayotutakasa tena. Leo sio damu ya ng'ombe, hapana, inayotutakasa tena. Leo sio damu ya kondoo inayotutakasa tena. Leo tunatakaswa na damu ya Yesu. Si unakubali hivyo? Si unakubali hivyo kama ni damu ya Yesu ndio inatutakasa? Ndio tunapoamini. Lakini unajua damu ya Yesu haiwezi kukutakasa na hauamini, na haiwezi safisha dhambi ambayo mwenyeji hakubali. Damu ya Yesu inakutakasa unapokubali na unapotubu. Ni ukuhani umebadilika. Mambo ya mbuzi, mambo ya kondoo, hapana. Na sio hayo tu, ndio maana leo hakuna kumjengea Mungu nyumba. Sababu Yesu hakujenga nyumba. Umeshaona akijenga hekalu Yesu akiwa duniani? Unaweza kupasoma. Si ameshabadilisha kila kitu? Ndio maana kushinda unasema tutafute matofali, tulete mawe, tuende tutafute miti, tuweke mbao, tuweke mabati. Waswahili wengine si ni manjanja. Tuweke, tumjengee Mungu nyumba. Ukuhani umebadilika. Yesu anatumikia wapi? Waebrania wametuambia anayetumikia mhudumu katika patakatifu pa ile hema la kweli ambapo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Hekalu yenye ambayo Yesu anatumikia ndani hauwezi kuiona hapa duniani. Ndio maana katika Isaya 66 mlango wa kwanza anasema mtanijengea ni nyumba gani, ya aina gani? Sehemu nitakaa na kuishi ni mahali gani? Haiwezekani. Mbingu ni kiti changu na dunia ni kiti cha miguu yangu. Utanijengea nyumba gani? Ukuhani umebadilika. Wanasema Yesu alisema zaka zifanye nini? Ndio tunaendelea kuonesha ya kwamba ili watu waelewe mitumikio ya mali ya kanisa kwenye uwanja wa mitume katika Agano Jipya, baada ya Yesu kulianzisha kanisa hapa duniani, lazima wajue kama ukuhani umebadilika. Kama haujue hiyo siri, huwezi kupambanua mitumikio ya zaka na sadaka, huwezi kupambanua mitumikio ya mali ya kanisa, huwezi jua kuwajali mayatima. Unaweza kusema bali sisi ni mapasta, Mungu ametuteua, sisi ndio tunawaunganisha na Mungu, lazima kila pato ya kanisa leta kwetu, toeni zaka na sadaka, mtabarikiwa. Watabarikiwa ili mchungaji ashibe, ili mchungaji ajinufaishe. Sijasema kama uwe na njaa, hapana. Ukiwa maskini usaidiwe kama wengine. Ndiyo, kama ni suruali hauna wa kununulia, ndiyo usaidiwe kama wengine, lakini sio mshahara wako, sio haki yako mpaka kila baada ya kila church, ya kila ibada, pesa weka kwa mfuko wa nyuma, pesa weka kwa mfuko wa nyuma, ni za mchungaji, ni za mchungaji. Hayo hayaandikwi, hayaandikwi. Ukuhani umebadilika. Ameutoa uhai wake Yesu Kristo ili watu waone, watu waweze kupata ule uzima wa milele. Barikiwa sana katika kipindi hiki cha pili cha maswali na majibu. Kumbe tuna kuhani, naye ni Yesu Kristo, naye ni mmoja, anatumikia katika hema ambalo halikuwekwa na wanadamu, bali liliwekwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndo mwenye, na yuko mkono wa kulia wa Mungu wa Baba, iko right, sahihi, mkono wa kulia wa Mungu. Bwana Yesu akubariki sana. Ndio maana chini anasema nini? Tujiulize swali jingine. Unajua katika ukuhani wa Lawi walitoa kafara za mifugo, tumeshaeleza. Ndiyo. Lakini katika ukuhani wa Yuda Yesu ndiye kafara. Waebrania 9:27. Waebrania 9:27. Katika ukuhani wa Lawi, kule ambapo kuhani alikuwa anakula kila kitu, kila kitu ambacho kilitolewa na taifa la Israeli ilikuwa ni haki ya Walawi, haki ya makuhani. Katika huo ukuhani ng'ombe zilitolewa, mbuzi walichinjwa, kondoo walichinjwa, huwa hivyo hivyo na mengi mengineo, ili mwenye dhambi apatanishwe na Mungu.
Ili dhambi isafishwe, ili dhambi ifutwe. Waliishi kwa hali hiyo. Lakini katika ukuhani wa Yuda, Yesu ndiye kuhani na Yesu ndiye kafara. Sema amen. Yesu ndiye kuhani na Yesu ndiye kafara. Waebrania 9:29. Neno la Mungu linatuambia hivi hadi na 8. Ndiyo. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, si ndio hivyo? Kuna watu wengine ambao wanajua ya kwamba baada ya kifo hakuna hukumu, judgment iko. Utahukumiwa, utaingizwa kesini. Kesi yako iko ndani. Wanasema hivi, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka, yeye ndiye kafara kabisa, ndiye sadaka yetu. Damu yake ndiyo inatutetea mbele ya Bwana. Haleluya! Damu ya Yesu ndiyo thamani. Baada ya kutolewa sadaka mara moja tu azichukue dhambi za watu wengi. Yesu atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiayo kwa wokovu. Mungu akubariki sana. Yesu ndiye kuhani, Yesu ndiye kafara. Yesu ndiye kuhani, Yesu ndiye sadaka. Damu yake ndio inatufidia leo. Unapowafundisha watu kwamba umeokolewa kwa neema, lakini eti mung'ang'ane na kutafuta kiwanja cha kanisa, mununue, weka mabati, sijue nini, sijue nini, sijue nini. Yesu hakutumika hivyo. Oh, tumeokolewa kwa neema, tumeokoka, Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndiyo, lakini leta mshahara wa pasta kwa mwezi, unapewa mshahara, haujakubali kama ukuhani umebadilika. Ukuhani uliobadilishwa, wewe uko bado huko zamani, huko kwa ukuhani wa Lawi, huko zamani huko. Na Yesu ni kana kwamba unasema Yesu hajaja, Yesu hajafa msalabani, Yesu hajatuokoa, yani hajazaliwa duniani. Tuko in new covenants, tuko katika agano jipya. Agano jipya wanasema yeye ndiye kuhani na yeye ndiye sadaka mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Twende mtazamaji, usikilize katika swali la 4, changamoto iliyopo. Alisema ya kwamba Yesu alisema zaka zifanye nini? Tukuelekeze katika Matendo ya Mitume tena sura 6 mstari wa kwanza, soma ukishuka chini. Ni kusaidia wajane, ni kusaidia mayatima, ni kusaidia wasiojiweza, yani maskini, na kazi ya Mungu ndio inasimamia Mlawi na kuhubiri Injili. Basi si ndio hayo? Katika ukuhani, tuende chini. Swali, katika ukuhani wa Lawi, hili linakuwa la 5. Katika ukuhani wa Lawi Katika ukuhani wa Lawi makuhani walipewa zaka kama mshahara wa utumishi wao, ndiyo Hesabu 18:21. Lakini je, katika ukuhani wa Yuda Yesu aliagiza vipi? Makuhani ndo ilikuwa sehemu yao, lakini katika ukuhani wa Yuda, makuhani katika ukuhani wa Lawi zamani hizo, lakini katika ukuhani wa Yuda Yesu aliagiza vipi? Kitabu ni cha Luka. Hebu tuone kama tutalipata haraka sana tukusomee msikilizaji, kwamba usikize namna Yesu aliagiza mitume wamtumikie. Luka 10 mstari wa 5 hadi 7. Matengenezo, la reform, reformers ama reform. Kwa sababu gani alileta matengenezo? Na watengenezaji wenye watafanya hiyo reforms ni reformers. Yes. Ndo wanasema na nyumba alipowatuma wale thenashara kawaagiza mengi sana. Mlango wa 5, na nyumba yote mtakayoingia semeni kwanza amani na amani iwemo katika nyumbani humu. 6, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia huyo, itamkalia hayumo, amani yenu itarudi kwenu. 7, basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Msihamehame, msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba ingine. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, asema Bwana. Pozeni, ponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Basi ndo haya Mungu alisema, Yesu alisema pamoja na wanafunzi. Hata na Mathayo 10 fungu la 5 kwenda la 10 alisema mmepewa bure, toweni bure. Mmepokea bure, toweni bure. Wana matengenezo kinyume sasa kilikuwa kinapatikana hapa katika mahubiri ya Yesu pamoja na mahubiri ya mitume. Mitumikio, sorry. Katika mahubiri ya Yesu na mahubiri ya makuhani wakati wa ukuhani wa Lawi. Kinyume kilikuwa kinapatikana sababu namna zaka zilivyotumika, namna sadaka zilivyotumika. Sasa leo mambo yalikuwa yanabadilika. Sababu ni moja tu, ni kwamba mitume wa Yesu wangesafiri na mshahara wao ulikuwa si mwengine bali ilikuwa ni kusaidia masikini. Nipaeleze vizuri kazi ya mitume wa Yesu. Wangeliweza kutoka nyumbani na wanaenda shambani au kazini, mshahara wao haungekuwa wa mwezi, bali watakapokaribishwa ndo watachangia nao vyakula vyao, asema Bwana wa majeshi. Si ndio hayo? Ndo hayo kabisa. Sababu gani? Hata na wakati wa mitume wa Yesu walikuwa wanatoa sadaka, walikuwa hata na muhazini. Yohana 13:28, hebu nione. Yohana 13:20 na ngapi hiyo? Na 8 na 9 wanasema hivi. Ndiyo. 29. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Zaka za mitume, zaka kanisani mwa Yesu zilikuwa ni za uinjilisti, mitume 12 hawa, na kuwasaidia maskini. Unapopambanua sana, wanakuja wajane katika Matendo ya Mitume 6, wanakuja yatima katika Matendo ya Mitume 6, na hivyo hivyo ndo kazi ya Mungu iliendelea. Kinyume nikusema ule mjane aliyekuwa ndani wakati wa Walawi anarudi kwenye uwanja wa mitume. Ule yatima aliyekuwa wakati wa Walawi anahama na haki yake katika kanisa la Yesu, katika ukuhani wa Yuda. Ule mgeni maskini aliyekuwa wakati wa ukuhani wa Lawi anahama na haki yake katika ukuhani wa Yuda. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio tunaona, lakini kusema tena mshahara, zaka, mapato yote ni ya kuhani, hapana. Yesu anawaambia nyumba ambayo mtaiingia ndani na wanawapa maji na mnakutana wamepika aina fulani ya chakula, kuleni hicho hicho pamoja nao, rizika na hicho hicho pamoja nao, mtendakazi anastahili uajira wake au mshahara wake. Huo ndio mshahara wako. Hapa hasa ndo changamoto iliyopo. Kisoma Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu je, anaweza kuishi namna gani? Paulo mtumishi wa Mungu alitumia mikono yake, alitumika kwa mikono yake, kama ni kilimo, kama ni kusuka hema, kama ni kufanya nini, chapa kazi ili upate namna ya kuwasaidia wasiojiweza. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 20:33 hadi 36. Nyinyi wenyewe mnajua ya kwamba kwa mikono yangu hii ndiyo ilinisaidia na wale tuliokuwa pamoja nao katika Injili. Paulo huyu. Ndio maana mtazamaji wangu, nikiwa nimekualika na kukupenda sana kukuletea mada hii, ni ili uweze kusaidika, ili uweze kunufaika. Yesu alipolianzisha kanisa, Alisema mumepewa bure, toeni bure. Hapana kumponya mtu alete pesa. Hapana kuweka viwango vya maombi. Wewe una shida yako ni ngumu sana, utaleta shilingi kiwango fulani, utaleta pesa kiwango fulani. Hapana. Wewe sijue shida yako ni hii, utaleta pesa kiwango fulani. Wewe maradhi yako ni sugu, hapana. Toweni bure, umepewa bure. Na kama Yesu alikuuzia karama aliyokupa, na wewe uwauzie wengine. Kuuza ni kuuzisha, kununulia. Yaani kama Yesu amekununulia, yaani amekuuzisha. Kama Yesu amekuuzisha karama, kipawa ulicho nacho cha uimbaji, cha uhubiri, cha kuyaeleza maneno ya Mungu na wewe uwauzishe wengine. Lakini kama kuimba unatoa shilingi ngapi ili koo liwe vizuri, ili uweze kuhubiri, macho yako yatizame, na unalipa ngapi kwa light ya macho, kwa nuru ya macho, ili sauti itoke, unalipa ngapi ili sauti itoke? Wewe ndio umeumba pumzi. Zawadi ulizonazo umepewa bure, pea na bure. Hapana kuuza karama ya Mungu. Kama Filipo mchawi ambaye alitaka auziwe, lakini Petro akamwambia kufa wewe na pesa zako, nenda haraka. Ndio hivyo mpendwa msikilizaji, tulikuwa kwenye swala hilo, mambo yalibadilika badilika kabisa. Yesu akawaambia katika Agano Jipya ulipewa bure, toweni bure. Tena haki ya yatima huko mwanzoni katika ukuhani wa Yuda ndo iliyopo katika ukuhani ilikuwa katika ukuhani wa Lawi, ndo inakuja katika ukuhani wa Yuda. Haki ya yatima, haki ya mjane, haki ya maskini, haki ya kazi ya Mungu, lakini mshahara wa wanadamu hapana. Wewe watu wanasema ya kwamba oh, mshahara, oh, jengo, oh, nini. Hayo yote yamepitwa na wakati. Barikiwa sana. Twende chini. Ni kama swali jingine katika kipindi chetu ambacho ni cha maswali na majibu. Msikilizaji, tazama vizuri, fuata vizuri, andika. Haya ndio wanaita matengenezo. Huu ndio msingi kabisa kuhusu matumizi ya zaka na sadaka. Hii ndiyo njia ya kupambanua vizuri, ujue ya kwamba kweli kanisa letu limeshapotea na kumbe wanatupotosha na kutudanganya. Chini wanasema swali linakuja, mbona mitume wamekatazwa wasilipwe? Wangeishije? Nilikuwa nimeshaanza leta majibu. Naenda Wakorinto wa kwanza. Naenda Wakorinto wa kwanza 9:7. Kitabu ni cha ndio Wakorinto wa kwanza 9:7. Neno linatuambia hivi. Aha. Hapa watu wengi ndio wanasoma lakini wala ni kama hawataelewa. 7 wanatuambia hivi. Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Paulo anauliza. Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Aha, ni swali hilo sasa. Tuendelee. Je, hadi 15. Je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi hayo? Chene. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usifunge kinywa cha ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Na kweli ni hayo. 10 au 10. Au yamkini anena hayo kwa ajili yenu au kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kwa kutumaini kupata sehemu yake. 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna kitu chema vitu vyema vyenu mwilini? 12. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo juu yenu, ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Aha, hapo ndo usikii. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu wa kuvua ndani mambo ya kiroho na kuvuna kwao mambo ya kimwili. Paulo, sisi si zaidi?
Na Paulo alikuwa na hiyo haki, lakini anasema lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Huo ndio ukweli. 13. Hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, nukta mkato, na wale waihudumiayo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Si ni swali? Ndio ilikuwa kawaida katika ukuhani wa Lawi zamani, kabla Yesu hajafa msalabani. Sasa yupo kabisa, yupo live. Anasema hivi, alikuwa anasema live kabisa. Na Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Amen. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siyaandiki hayo ili niwe hivyo kwangu mimi, maana ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu, asema Bwana. Hapa ndo wahubiri wengi wanafika, wanasema kila mchungaji lazima anywe maziwa ya ng'ombe. Hapa ndo wanasema hakuna lakini Paulo anachanganua, yani anaweka wazi kila kitu. Mchungaji anapochunga kundi hapa physically, kimwili, lazima akamue maziwa na anywe na mpelekee bwana wake. Yeye anasema na wale zamani waliokuwa wanatumika katika madhabahu waliishi kwa vyakula vya madhabahu, waliohudumu hekaluni waliishi kwa vyakula vya hekaluni. Lakini yeye anasema hapana, Yesu ameshakuja. Mambo ya ukuhani wa Lawi ameshabadilisha. Mambo ya ukuhani wa Lawi yamepitwa na wakati. Leo tuko katika ukuhani wa nani? Wa Yuda. Anasema mimi huo usukani sitautumia kamwe, ili mtu asibatilishe, asichafue, asitete huku kujisifu huu ukweli ninaohubiri. Mungu atusaidie sana. Maana ukisema kinyume na haya utakuwa na wewe unahafifisha ule ukweli, utakuwa haujaamini. Aliagiza ya kwamba lazima watu wa Mungu, Yesu, Paulo alijua ya kwamba Yesu alisema ya kwamba mtakapofika katika nyumba wanawapokea, huo ndio mshahara wenu. Hakuna tena mshahara zaidi ya pale. Ndio hivyo Paulo anasema, na mimi sitaki mtu aanze niambia na Yesu alisema nini katika Luka sura yake 10:5 kuendelea na katika Mathayo 10:5 kuendelea. Si alisema mtakapokaribishwa mnywe maji mnayoyakuta na chakula, na basi muende na safari yenu. Sasa mbona nyinyi mnaitisha mshahara wa mwezi? Paulo hakutaka wamwambie hivyo, sababu angekuwa anavunja andiko. Ndio maana na wewe kama unasafiri kwenda mbinguni, lazima umtumikie Mungu kwa nia, kwa moyo kabisa. Hayo ndio matengenezo Bwana. Huo ndio ukweli. Mungu atusaidie sana. Tukiendelea katika neno la Mungu, Paulo ametuambia ya kwamba alitumia mikono yake, lakini nisome Matendo ya Mitume 18 verse 1, aya ya kwanza. Paulo katika Korinto akiwaseminisha waumini wa Korinto alisemaje? Anasema baada ya mambo hayo Paulo akatokea Athene au Atene, akafika Korinto, ndiyo akamuona Myahudi mmoja, jina lake ni Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Verse ya 3. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, kazi ya Paulo alikuwa fundi. Wanasema kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, Paulo akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja. Say amen. Sema amen. Paulo mtumishi, Paulo ambaye ni mhubiri wa mataifa, wa kimataifa, hata niseme na hivyo, wa mataifa wote, mhubiri wao ni huyo Paulo. Sasa Paulo naye alikuwa anajua kutumia mikono, kutumika kwa mikono yake, eh?
Kutumia, alikuwa na akipata job, akiajiliwa anafanya kazi. So alikuwa fundi. Anasema na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi. Hey, walikuwa mafundi wa kushona hema. Ni kana kwamba ukisoma juu unasema walifanya kazi pamoja. Hey, si walifanya kazi ya injili, si walifanya kazi ya kuhubiri, walifanya kazi pamoja ya ufundi, walikuwa wanajua kushona hema. Lakini leo wachungaji wengi hawataki, wanarejesha yale mambo ya ukuhani wa Lawi ya kitambo kwa Waswahili wengine, au ya zamani, ya zamani sana. Mambo ya zamani ndo wanaleta ya kale, wanayaleta leo. Wanasema mtu atakuwa ataishi kwa chakula cha madhabahu, anayetumika hekaluni atakula chakula cha hekaluni. Sikiliza, tulia, kaa mama, sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni wachungaji wenu, tunaongea na Mungu, nitawaombea. No. Hubiri na utumie mikono yako, asema Bwana. Right. Yes, chini wanasema walikuwa mafundi kabisa. Ndio maana wote wawili waliweza kufanya kazi ya kushona hema. Barikiwa sana mtazamaji na mtazamaji wetu, wewe unayetutazama katika swala hizi, maswali na majibu, kipindi ni matumizi ya mapato ya kanisa, lakini ni awamu ya pili. Hiki ni kipindi cha pili, tutaendelea, lakini endelea kusikia ya kwamba kumbe mtumishi wa Mungu anaweza kutumia mikono yake. Niendelee kusoma kitabu cha Wathesalonike wa pili nione kama tutaendelea kupambanua zaidi hili neno ili ufaidike haswa wewe unayetusikiliza muda huu na kutuona. Waraka wa pili wa Wathesalonike, Thessalonicans second, wanatuambia nini? Second Thessalonians chapter, sura yake ni ya 3, halafu fungu la 10 na 11. Hebu tusikie mtumishi wa Mungu Paulo anasema nini. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, wapate kuokolewa. Hey, hey. Ni kama vile jameni, chini wanasema nini? Kwa hiyo Mungu awaletea ugumu ya upotovu wa uamini uongo. Jameni, kwa nini ukubali uchague kuamini uongo? Kwa nini kabisa? Ugumu wa mioyo huja lini? Wakati mwanadamu anasikia ukweli, anazima kabisa, anahafifisha, anasema sina having time, anahafifisha. Wakati ukweli unaponenwa, unapotajwa, unapoongelewa, mwanadamu anasema no, sina muda. Hapana. Ninarudi maneno haya, katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea. Kuna watu wanaopenda madanganyo, hata useme, hata usome, hata umwendee, hata umwombee, amechagua kupotea. Sababu mtu anachagua kupokea wakati hataki kusikia God says, God says, ainsi dit l'Eternel, asema Bwana. Kama hutaki kusikia neno asema God, asema Bwana, si unakubali madanganyo? Wanasema nini? Unakubali madanganyo. Kwa uzalimu wao wa kupotea, kwa sababu wamekubali hawakuipenda, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kumbe njia ya wokovu dada, njia ya wokovu baba, njia ya wokovu mama ni kuipenda kweli. Kama uipende kweli, you cannot be saved. Hauwezi okolewa. Kamwe you cannot be saved. Kwa sababu gani? Njia ya wokovu ni kupenda ukweli. Njia ya wokovu, Warumi 10:17. Neno huja kwa kusikia, na kusikia maneno, neno la Mungu. Amen. Amen. Chini wanasema nini? Mungu, kwa hiyo Mungu amewaletea nguvu ya upotovu, ya upotevu wa uamini uongo. Kumbe unaamka mapema, unafika kanisani huko, hata uende kumuomba Mungu. Hawa watu ambao hata wamepotea, Hata anakuwa na bidii, wala halali hata, wala hachelewi hata. Angalia namna kanisa lako mitumikio yake kama imejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Angalia kuhusu matumizi ya zaka na sadaka zinatumikaje kanisani. Kwa nini mapasta wanapewa mshahara wa kila mwezi? Ni neno la Mungu, ni kazi ya Mungu, ni kazi yao, ni kazi yao. Hii sio kazi, ni kazi ya Mungu. Mshahara, pasta apewa mshahara kila mwezi, sio kazi ya Mungu, ni kazi ya mtu. Jamani, tuende mbele katika swala jingine, nikiwa naelekea hata na tamati ya kipindi cha pili cha maswali na majibu. Wanasema katika yale maagizo ya Yesu kwa mitume wake kuhusu matumizi ya mali ya kanisa, hao hautaelewa. Katika yale maelekezo aliyowapa Yesu kuhusu matumizi ya zaka na sadaka, yaani mali ya kanisa. Hili swali la mwisho katika kipindi cha awamu ya pili, mada yetu ni hiyo hiyo. Wanasema aliwapa, yaani kujali wenye shida. Je, ni manufaa gani kanisa limepata? Nijenge swali vizuri, nijenge swali vizuri. Katika yale maagizo ya Yesu kwa mitume wake kuhusu matumizi ya mali ya kanisa, yaani zaka na nini na sadaka, wawajali wenye shida. Swali, je, ni manufaa gani, ni faida gani kanisa limepata katika kuwajali wasiojiweza, jane na wayatima? Manufaa gani? Matendo ya Mitume sura yake ni 2. Aha, sura 2 Matendo ya Mitume, halafu fungu la 40 na ngapi na 5 ukienda na 7. Sura 2 45, 45 ukienda 47. Waliuza mali zao. Hebu nianze juu kidogo. Na wote walioamini 44 wanasema 44, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, na kwa kuwa na vitu vyote ushirika. Walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote ushirika. Watu wanaposoma hapa, wengine wanachomwa dhamiri au wanatafsiri kinyume. Namna gani? Wanauingiza ndani uzushi wa kusema tuchangie vyote, tuchangie mpaka na wanawake, hadi na wanawake tuchangie. Uongo mtupu, mahubiri ya shetani hayo. Umesoma wapi kwenye mitume walichangia wanawake? Hata na mali zao. Writings, maandiko ya awali ni ukurasa wa 56 ukienda na 7, wanakwambia ya kwamba hatutatoa mali zetu zote kama vile Elisha alifanya au wakati wa mitume. Sisi Mungu atatuambia mahitaji na kiwango kinachoitakikana tukitowe. Injili ya kuuza vyote jumla sio wakati huu, bali Mungu atakuwa anatuambia kuna maskini aliyepatikana anahitaji nyumba, anahitaji kiwanja, mabati yanahitajika, hana nguo, wamekosa chakula. Kumbe wewe uza ng'ombe mmoja. Kumbe wewe kama una shamba kubwa uza sehemu kidogo. Kumbe kama una prosti mbili na viwanja vingi uza kimoja. Kama kuna kiwango cha pesa fulani kwa akaunti yako, chukua, punguza, toa ili yale mahitaji muyakizi. Na hiyo ndiyo hali ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Amen. Na bila kusahau zaka. Barikiwa sana. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, na kwa kuwa na vitu vyote ushirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, ndiyo na ushirika na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Na 7, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana kalizidishia kanisa, Bwana kalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Mungu atusaidie sana. Praising God, walimuhimidi Mungu na Mungu akawafanikisha. Chakula walichangia. Mkristo ambaye unasema umeokoka, wewe ni mwamini umeokoka, wewe ni mcha Mungu umeokoka, lakini wewe ni mchoyo. Chakula chako ni chako na basi, kinywaji chako ni chako na basi, nguo yako ni yako na basi. Wala hata baada ya kutoa zaka, Na hata baada ya kumtolea Mungu sadaka, katika yale tuliyobaki nayo nyumbani, lazima tuwe ndani na tuwe na ukarimu ndani. Lazima tujue kuna wagonjwa hospitalini, lazima tujue kuna watu wanapungukiwa. Tufanye mema unapotaka Mungu akupe. Nilisoma kitabu Our High Calling, wakasema ya kwamba kadri unavyotaka, kiwango kile unachotaka Mungu akubariki nacho, kiwango kile unachotaka Mungu apanue mibaraka yako, na wewe utumie kiwango hicho ukimtolea, ukiwekeza huko kando ya zaka. Zaka ni lazima, ni oda, ni haki ya Mungu, lakini sadaka zako ziwe zimenenepa, matoleo yako yawe yamenenepa, naziri yako iwe imenenepa, ukarimu wako uwe umenenepa, unamelameta. Waonee, wape watu maji ya kunywa, wape watu. Yani walimega mkate pamoja, walichangia chakula chao, na hizo tabia ziliakisi mitume wa Yesu, ziliakisi kanisa la Mungu, ndo zilifanya maaliko, wanafunzi wakazidika siku kwa siku, day by day, du jour au jour. Mungu aliwaongezea kanisa lake wale waliookoka na kuijoin imani sababu ya matendo, sio wala mahubiri mahubiri mahubiri, sio yani, siku kwa siku Mungu aliwaongezea kanisa. Lakini watu wakisema ya kwamba wanaamini lakini wachoyo hakuna kinachoendelea. Ndo wanasema ya kwamba basi mali hii ya mitume iliweza, kanisa hili la mitume mali zao ziliweza kulifanikisha kanisa la Mungu. Yes, unapoendelea na kusoma utaendelea kufanikiwa sana katika sura ya ngapi hii? Ni ya 3, halafu mstari wa ngapi? Wa 6. Hebu nisome nione kama ni penyewe. Ndiyo. Napo mtapasoma patawasaidia tukienda mwisho kabisa wa kipindi. Lakini katika siku hizi jambo hili linakumbana na changamoto gani? Sasa katika siku hizi, swala la mwisho, katika siku hizi jambo hili la zaka na sadaka linakumbana na changamoto gani? Matumizi ya zaka na sadaka, jambo hili la kusaidia wasiojiweza linakumbana na changamoto gani jameni? Aha, basi ni hiyo hali. Kitabu cha Zekaria ni kwa kuwa watu wamezifanya mshahara. Utasoma Zekaria 11:3 hadi 5, ni kwamba watu wamesema ni mshahara wao Zekaria. Halafu wengine utasoma Ezekiel 44, Ezekiel 34, I'm so sorry, Ezekiel 34 fungu la kwanza hadi la 3 na fungu la 10. Hayo yote utasikia maelezo jameni, wanaelezea nini. Hiyo ndiyo shida ambayo ilipata matumizi au mitumikio ya zaka na sadaka. Ndio wanasema mwanadamu, neno la Bwana lilimjia Ezekiel likisema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uwaambie, nam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, nao wahubiriwe. Wachungaji, kuhubiri wachungaji. Do you understand? Kuhubiri wachungaji, sababu kuhusu nukta hii ya mali ya kanisa wamefeili sana, wameshuka chini kabisa, wameshindwa. Toa unabii juu ya wachungaji, kama vile mtu tunaenda kuhubiri wasioamini, wasiojua ukweli, wenye dhambi, na wachungaji kuhusu swali la mapato ya kanisa lazima wapewe injili, sababu hawako sahihi. Barikiwa sana. Toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kulisha kondoo? 3. Mnawala walionona, mnajivika manyoya na kuwachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo, asema Bwana. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na ukaidi mmewatawala. Kesi juu ya wachungaji. Kesi juu ya wachungaji kwa swali hili la mali ya kanisa. Kwa hiyo lazima nao wapewe onyo, na mumeshatuelewa zaidi. Mlango, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nitawanyang'anya kondoo zangu mikononi mwa wale wachungaji, nami nitawaachisha Hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wao wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Haya maneno yanaleta hata machozi. Waumini sio chakula cha wachungaji. Mungu anasema anawaita waumini. Unaitwa mama, upokee ukweli. Unaitwa baba, upokee ukweli. Unaitwa dada, upokee ukweli. Unaitwa kijana, mpokee ukweli. Unaitwa mchungaji, upokee ukweli. Sababu Mungu anasema atawanyang'anya kazi. Ndio hivyo tunasoma, hapana kutafsiri. Sio maelezo, bali ni maandishi, neno la Mungu. God says kwamba nitawanyang'anya kazi hiyo. Wanani? Wachungaji. Lazima nao wahubiriwe. Yes, ni wazi kwamba Mungu amewajali wahitaji. Kwa nini? Mafungu yako mengi. Ngoja nikwambie, utaandika. Andika Proverbs au Mezali 19:17. Mungu alijali wahitaji. Andika 14, hiyo Proverbs, Mithali, Proverbe 14:31. Mungu aliwajali wahitaji na maskini. Andika Mezali 18 fungu la 23, Mungu aliwajali maskini. Andika Mezali 19 fungu la 4, Mungu aliwajali maskini. Na Mezali 22:22, Mungu aliwajali maskini. Yaani huu ni muda wa wenu wa kuokoka. Mungu akutendee mema. Mungu akupe usikilivu mwema. Yeye ndiye amekualika, yeye ndiye amekuwezesha, yeye ndiye amekupa kutufollow, kutufuata. Yeye ndiye amekupa masikio. Yeye ndiye amekufanya uchukue Biblia. Yeye ndiye amekufanya uweze kubonyeza kwa chano hii ya Mabongisi. Mungu akusaidie ili mama, ili baba, ili kijana, msikilizaji wowote ule, kama mchungaji, kama muumini, kama mwimbaji, kama mpagano, okoa nafsi yako leo hata milele. Tuonane katika kipindi kijacho. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.